Karibu katika mapitio ya magazeti ambayo yametufikia hapa studio.
Katika magazeti leo na magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Mimi na mwenyewe binafsi na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwanaspoti, Kata Kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyoandikwa katika ukurasa wake wa mwanzo ni bajeti ya wapinzani yajielekeza maeneo matano yakosoa miradi mitatu. Habari ni katika ukurasa wa 4, lakini kuna nukuu ya Silinde ambayo inasema shilingi trilioni 2.48 ni kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa, shilingi trilioni 1.44 kujenga mradi wa kufua umeme na shilingi bilioni 500 ni kwa ajili ya kumalizia malipo ya ununuzi wa ndege za serikali. Na miradi hii ipo katika wizara mbili tu ya nishati na ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Miradi hii haina faida za moja kwa moja katika uchumi wa nchi yetu. Hiyo ni nukuu ya Silinde na habari kamili inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Marekani yaishauri Tanzania ivutie wawekezaji na kukuza sekta binafsi. Na kamati ya bajeti ya badili msimamo, Wema Sepetu apelekwa Segerea siku 7 na Omar al-Bashir asomewa mashtaka ya ufisadi. Rais Morsi wa Misri afariki dunia akiwa mahakamani. Na Dr. Kejo asema ufaulu wa mitihani sio kipimo cha ubora wa elimu. Katika habari picha hapo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Mwananchi ni tuharakishe kujisajili. Ni wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha wakisajiliwa na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA jana kwa ajili ya kusajili kadi za mitandao ya simu kwa kutumia alama za vidole, na usajili huo umeratibiwa na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Mwanafunzi wa chuo kikuu auawa akitoka kujisomea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Stars yapewa mambo matatu kuiua Senegali, kauli ya Waziri Mwakyembe yaibua mjadala. Na katika habari picha katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ni makabidhiano. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akimkabidhi mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla nyaraka ya umiliki wa uwanja mpya aliyoutoa kwa klabu hiyo katika harambee kubwa kuliko iliyofanyika Dar es Salaam mwishoni mwa wiki, na hafla ya kukabidhi nyaraka hiyo ilifanyika jijini siku ya jana.
Nikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne, habari kubwa ni tahadhari ya Ebola, serikali yaeleza ilivyojipanga, yaeleza hatua za wananchi kuchukua. Wema kulala Segerea siku 7, angua kilio. Viongozi wa dini watoa hoja 7 uchaguzi 2020, neki ya wajibu. Kamati ya bajeti yaja na mapendekezo yake bajeti kuu. Watu 3,800 wakamatwa na dawa za kulevya. Na mwisho kabisa ni habari za michezo na burudani. Makonda kuwakabidhi Yanga kiwanja chao Ijumaa. Mbinu za Yanga za hamia Star. Serikali yasema hakuna jinsi, yakiri soka ni vita ya ndani nje ya uwanja. Na habari picha hapa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akimwangalia mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Taifa Star Paul Makonda akivaa vazi lililobuniwa maalum kwa ajili ya kushangilia timu hiyo ya Taifa Star katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika wakati wa kulitambulisha jana jijini Dar es Salaam. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza Juni 21 mwaka huu nchini Misri. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni bajeti mbadala upinzani trilioni 29, wataja vipaumbele vitano, kilimo yatengewa asilimia 20, wapendekeza kushusha malipo deni la taifa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Msekwa afunguka kuhusu muungano, waibua mazito mkutano wa NEC. Mwenye dalili za Ebola aonekana nchini Kenya, na mwanafunzi chuo kikuu auawa kwa kisu Dar es Salaam. Madereva wa malori waondolewa vikwazo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika habari picha hapo ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile kushoto akiangalia moja katika mashine 62 za kusafisha damu baada ya kukabidhiwa msaada na naibu balozi wa Saudi Arabia nchini Ahmed bin Saleh Al-Ghamdi wa pili kulia.
Hapa jijini Dar es Salaam siku ya jana, na kulia pia ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza wa wizara hiyo Dr. Shadrack Buswelu. Habari hiyo yote inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wema aswekwa rumande kukaidi amri ya mahakama, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii umeandika Kagere sasa wa mabilioni Simba, Zamalek yategwa baada ya kuamua kuanguka wino miaka miwili Msimbazi, uongozi wasema dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Stars itafutiwa shilingi bilioni 1, Abramovich amhakikishia Lampard ukocha Chelsea. Na katika habari picha hapo ni kipa wa Ecuador Alexandre Dominguez akishindwa kuamini kilichotokea baada ya Luis Suarez nyuma yake kumzidi maarifa na kuifunga Uruguay bao la tatu wakati wakishinda bao 4-0 juzi kwenye mechi ya kundi C ya michuano ya Copa America ambayo Edinson Cavani pia alitupia mabao mawili. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kubwa hapa ni Yanga Mafia, Zahera amaliza usajili wa kipa Ulaya. John Makelele shujaa Simba mwenye mazito moyoni mwake. Mapro wa vigogo walizua nie Pogba kupishana na Neymar Man United. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akiteta na kipa mpya anayekuja Yanga walipokutana Hispania. Ausem achana mikataba ya mastaa Msimbazi. Ukurasa wa mwisho. Sikia Neymar ndo anauzwa, Pogba hauzwi ng'o. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kigogo Simba afanya umafia Zambia, ampandia ndege na kumtwaa kininja striker atakaipa mabilioni Simba. Picha inayosubiriwa kwa hamu Msimbazi hii hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Papa Zahera aitumia ujumbe timu ajibu, asisitiza akitoka AFCON mguu kwa mguu hadi Dar es Salaam na vifaa vyake vyote. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wema atupwa mahabusu na Kagere arejesha raha Simba. Gullit asema Lampard Chelsea hapana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa umeandika njia panda, Coutinho aivuruga Barca baada ya kung'ara Copa America, Carrasco amuumiza kichwa Emery, na habari zinapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Lakini pia mastaa Madrid wapewa onyo, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Nilikuwa na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne, hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya burudani. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti na haya ndio magazeti yaliyotufikia asubuhi hii.